Genesis 1:26. Apostle Soma. Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may have dominion over the fish in the sea, the birds in the sky, over the livestock, and over all the wild animals, and over all the creatures that move along the ground.
1:26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Tosha. Ephesians chapter 6, verse 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo,
Tosha, rudia tena.
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Isome tena kwa Kizungu. Mark these scriptures in your Bible. You are about to discover something very deep.
Ephesians 6:12. For our struggle is not against the flesh
For our struggle is not against the flesh and blood,
and blood, but against the rulers, against the authorities,
but against the rulers. Number two, against the authorities.
against the powers of this dark world,
And three, against the powers of this dark world,
powers of this dark, and against spiritual forces of evil
and against spiritual forces of evil
in the heavenly realms.
in the heavenly realms. These are realities that believers cannot hide from. These are facts of life. Revelation chapter 9.
Verse 1.
Yeah.
Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Uh-huh. Endelea tu.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mule shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza, jua
Verse 11. Sorry, verse 11. Because of time, verse 11 of the same.
na juu ya hao wanaye mfalme, juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani ni analo jina lake Apolioni.
Uh-huh.
Ole wa kwanza
Apolioni kwa mabano inasema yaani muangamizi. Kwa mabano inafaa kusema yaani, in English utapata mahali imewekwa kwa mabano. Okay. They had as king over them the angel of the abyss, whose name in Hebrew is Abaddon and in Greek is Apollyon, in quotes, sorry, in brackets, that is the destroyer. Umeandika hiyo scripture? Okay. And Soma, don't worry, there are many, but I want you to uziandike pale to form a very nice understanding. Tusije tukaongea mambo nje ya neno la Mungu. Soma where we read yesterday, Isaiah 8:19.
8:19. Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Haya. Note that, eh? Is Ezekiel chapter 13 verse 17.
Ezekiel 13:17. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio Kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili kuwinda roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Haya, umemark that? Leo nitasoma Bible. Isaiah chapter 28 verse 18.
Na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu yatasimama.
Huh? Tosha. Praise God.
Amen. Your covenant with death will be annulled. Your agreement with the realm of the dead will not stand. When the overwhelming scourge sweeps by, you will be beaten down by it.
Okay. Now, I want you to gain understanding ya jambo. I wish ingekuwa Sunday where everyone is in, lakini wale tuko wacha tuelewe tu, wengine watapata siku yao, si ni kweli? Na tumeishi makanisani tumehubiriwa, lakini we have missed out on important things on teaching, because if we don't understand spiritual realities, hata tukihubiriwa we will be excited and we go home, but bado mambo yatabakia vile vile. So I want us to gain what? Understanding. Praise God. Praise God. Now I want you to understand the suffering ya mtakatifu inatokaga wapi, na nitaanza kwa Genesis chapter 1. The Bible says this: and God said, let us make man in our own image. Then we miss out on what he said. So that he will have dominion. Akaeleza over several realms. One, tuumbe mwanadamu awe na utawala juu ya bahari ya wanyama, ya samaki, ardhi ya wanyama na anga ya ndege. Praise God. So that he can have dominion over what? The sea and whatever is in there. Andika hapo, cha kuniangalia kama cartoon. So, utawala wa mwanadamu ni katika hizi nyanja tatu. You rule, man can rule the sea or the waters, that is according to scripture. The domain of the sea, the domain of land, and the domain of the air. That is Genesis 1. Sorry, Genesis 2. Tumesoma verse 126, sorry, 126. These three domains, Kiswahili sasa ni gani? Nitaziita hizi nyanja tatu. Are we together? Hapa ndipo uwezo wa mwanadamu huwa unacheza. Mwanadamu hucheza na uwezo wa mwanadamu uko limited in those three dimensions. Are we together? Beyond that, mwanadamu anaanzaga sasa kuingia katika nyanja ambazo lazima awe na msaada wa kiroho. So those are the dimensions ambazo sijataja hapo zinaingiwa, lakini zinaingiwa na pia ukiwa na misaada ya kuna, yani kuna wengine. Unanipata? Now, tumesoma several scriptures and I wanted you to hear just one mention, one mention ya jambo moja moja tu, one mention, one mention. Kuna watu katikati ya watu ambao zaidi ya those three physical dimensions wanaanza kuaccess the spiritual dimension. I rewind, I come back again. Tumesema let us make man atawale wapi? Atawale bahari ya samaki, ardhi ya wanyama na anga ya ndege. And it's very limited for information. Zaidi ya hapo Zaidi ya hapo, Pastor, leo kweli ni deliverance. Wewe ngojea tu. Ngoja tu. Hata zenyewe zinajua. Zenyewe zinajua. In those three areas, mwanadamu wa mwili aokoke asiokoke anaweza akatawala. Are we together? Mwanadamu wa mwili aokoke asiokoke anaweza akatawala. You don't need God, you don't need salvation, you don't need, yani you can rule those three by mastering principles za kukaa kwa maji bila kuzama. Utatawala huko, unaweza tajirishwa na samaki wa baharini. Are you together? Hii dunia ya kawaida hii, you can live simply by mastering human power, nguvu za mwanadamu. Vile mwanadamu anaweza akajua kufanya mambo katika ulimwengu wa mwili na pia aweze kusubdue wanyama. Ndio huwa tunapewa uwezo wa kusubdue kondoo na ng'ombe na kuku na mbuzi, wanageuka chakula na wanageuka biashara. Huo ni uwezo tumepewa wa kutawala kwa hiyo dimension, which is not given to believers, it is given to humanity. Anybody created by God can rule the sea, can rule the earth, and can rule the physical, tutaita aje hii sasa? Si space hii mnaita aje? Hii anga ya ndege hii. That is why si lazima uokoke ndio uunde chopa ya kupaa. Na hakuna mtu atakuitisha kitu, atakuitisha baptism card ndio uingie kwa ndege upae, si ni kweli? Now, katika hizo nyanja zote tatu mwanadamu wa kawaida anaweza tawala. However, there are other realms that are not under the control ya mwanadamu, but mwanadamu anaweza ingia. Sasa hapa ndio wengine wanaanza kuachwa. Na sitaki uachwe, nataka tu tuende na wewe uelewe mateso inatokaga wapi. All these things I want you to understand. Kuna falme za kiroho. One, tumesoma katika kitabu cha Revelation chapter, tumesoma Revelation 9 verse, sasa isome. Ha? There is, kuna ufalme ama si, okay, isome tu juu ni mstari moja, mstari moja. Kuna hiyo tumesoma enda tu straight pale chini.
Malaika
They had as king over them.
walikuwa na mfalme wao ambaye ni malaika wa lile shimo, ambaye jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni na kwa Kiyunani ni Apolioni.
Kiyunani ni Apolioni. Now, okay, sawa, soma 1 juu yako imekuja na Kiswahili tofauti, soma.
Malaika watano akapiga tarumbeta, nami nikaona nyota iliyokuwa imeanguka toka angani hadi ardhini. Nyota hiyo ilipewa ufunguo wa lile shimo,
Shimo gani?
shimo la kuzimu.
Shimo la kuzimu. Mwanadamu hajapewa utawala wa, nimekwambia mwanadamu amepewa tawala kwa falme ngapi?
Kuzimu.
Tatu. Zaidi, these are called domains. Dominions, domains. Tatu ndizo za mwanadamu. Bahari physical ya samaki, nchi physical ya wanyama, na anga physical ya ndege. Kuna maroho ambayo yamepatiwa ufalme unaitwa ufalme wa kuzimu. Andika hapo. That is another domain, number 4. Inaitwa kuzimu. Where are you going with all this, pastor? Utanielewa tu. Inaitwa kuzimu. Number 5, another domain ama milki, milki, thank you. Milki ndio mzuri. Milki nyingine, na hii nayo pia mwanadamu hana uwezo wa kuiingia. Sasa soma Waefeso 6:12. Kushindana kwetu sisi, especially sisi ambao tushaokoka, Kennedy, vita yenye utaanza kukutana nao kwa maisha Anatueleza waziwazi tu. I wonder why it has not been taught clearly. Vita utaanza kupigana nayo hata sana sana si hii vita physical ya number 1, 2 na 3. Nani amekosana na samaki hapa? Nani ako na vita hapa na umbwa? Kuna mtu ako na vita hapa na ndege wa angani? Kuna mtu hapa amekosana na samaki asubuhi? Ng'ombe? Ndege? Kwa hiyo vita yenu haiko kwa physical. That is simply what it means. Kushindana kwenu hakuko kwa hizi dimensions zenu tatu. Vita yenu kubwa iko kwa these other dimensions which believers don't even know. These three dimensions ziko wapi? Soma. These other dimensions. Soma in English. Wachana Kiswahili. Soma in English, it's easier. Kiswahili inatafsiri mpaka inatoa maana. Soma in English. Ephesians 6:12.
For our struggle is not against flesh and blood,
Our struggle is not against flesh and blood.
but against rulers,
We are struggling against what? Rulers,
against authorities, against the powers of this dark world,
and authorities and the powers of what? So andika hapo number 5, the kingdom of darkness. The kingdom of darkness. Today you will understand how these things work. They are ni mambo tofauti tofauti sana.
against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil.
Okay, there is a dark world. Bas, mwanadamu hana nguvu hapo. Unanielewa? Hatukupewa utawala wapi? Unajua mimi nawafunzaga Bible. Sijai kuja hapa na theory zangu. I'm teaching you kile unaona kwa Bible. And make sure you write these things. Praise God. Pale mwanzo ulisikia and let them have dominion over the kingdom of darkness. No, tuliambiwa let them have dominion over the sea, land and the sky. Thank you, the sky. The sky, ile hiyo sasa inaitwa the sky ya the birds of the sky. Are together? But now, if believers hatutaelewa these other kingdoms, hapa ndio tuko exploited. Juu neno linasema kushindana kwetu hakuko kwa these other three areas. Kushindana kwetu ama vita yetu na upinzani wetu uko in these other dominions. So nimeambia ya nne kwa katika milki ambazo zimeumbwa, ya nne inaitwa kuzimu. Ya tano inaitwa ufalme wa giza. Kuna siku last year ulipandishwa kwa maono na ukaona mpaka ukaanza kujihurumia juu ulipandishwa ukatolewa duniani, ukapitishwa kwa ufalme wa giza. Giza ambalo si hii giza tunaonaga juu saa 3 imefika. Giza yani giza ya kutisha kutisha, nimeipitia ndio maana ninaelewa kile uliona. Inakuwa na uoga hata kueleza. Hiyo ndio inaitwa the kingdom of darkness. It has its own authorities. Pepo zikiangalia dunia zinaonaga nyinyi, alafu wakienda class kwao wanaambiwa ile ndio inaitwa dominion ya wanadamu. Wanakaaga wapi? Ardhini. Sisi tunakaaga wapi? Huku kuzimu. Now flip it the other way round. Sasa sisi tunafunzwa na Mungu kuhusu hiyo dunia ingine, huo utawala mwingine, na ametuandikia kwa neno clear, si jambo la kutunga. Sema kuna ufalme unaitwa kuzimu, mpaka wako na mfalme na si shetani, anaitwa Apolioni. Alikuwa malaika akaanguka, anaitwa Apolioni, a fallen star. That is Revelation. A fallen star. Huyo sio shetani. He is even more wicked than shetani. Na yeye ndiye anaitwa destroyer. Shetani anaitwa the deceiver. Huyo anaitwa ama the deceiver or the accuser. But sana sana he is called the accuser. Sorry. Anaitwa the deceiver, sorry. Shetani yule muongo, the father of all lies. Sasa tunaongea kuhusu mwingine si shetani, naye anaitwa Apolioni, worse than shetani. Yeye ndiye naye in charge ya uangamizi. If you follow this, utaelewa deliverance leo na utatoka hapa ukiwa sawa sana. Hiyo tumesema ni dominion ya nne, inaitwa kuzimu. Kuzimu si shetani hukaa.
Kuzimu kunakaa mfalme wao anaitwa Apolioni. Chini yake ako na majeshi ya mapepo. It's a dominion in itself. Ukitoka hapo, neno linatuambia kuhusu ufalme mwingine unaitwa ufalme wa giza ama ulimwengu wa giza. Are you together? Number 5. Umeandika hivyo? Ufalme wa giza. Now, hebu soma umalize hiyo Ephesians ulikuwa unasoma, I show you number 6, another dominion.
Nasema verse 12. Against powers of this dark world and against the spiritual forces of the evil in the heavenly realm.
So kuna mbingu ambayo si mbinguni. Aha. Kuna mbingu ambayo sio mbinguni. Unashangaa? Kuna mbingu ambayo sio mbinguni. There is a heaven that is not heaven. Ni scripture tunasoma. They are called the heavens. So now go to 2 Corinthians. Usome chapter 12, mahali nilisoma. I know of a man 14 years ago. I don't know if that man was in the flesh or in the spirit. But what I know is this man, he was caught up. And when he was caught up, he went through three heavens. The first, the second, and then arrived at the third heaven. Pastor, hii itanisaidia wapi kupata kazi? Ngoja tu. Ngoja tu. Tutapelekana polepole. Hata jana mlikuwa mnaniangalia tu hivyo. Praise God.
Amen.
Soma wewe mwenyewe Apostle.
I know a man in Christ who for 14 years.
Na okay, ni Paulo alikuwa anaongea kuhusu yeye mwenyewe akasema kama mna maringo mimi ndio nafaa kuringa kwa sababu mimi nimeona mambo hamujaona. Sasa akisema I know of a man alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe. Akasema mimi nimewahi panda in the spirit or in the flesh sijui, but what I know is that it is still clear in my mind. Nilipanda nikapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu. Soma.
Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba kwenye mabango alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbinguni, mbingu ya tatu.
Kwa hivyo kama kuna mbingu, can you have three if you don't have two or one? If you are counting one, if you are counting three, where is two and one? Huh? So those are dominions. There are three levels in the heavens. Kuna mbingu ya Mungu ndio inaitwa mbingu ya tatu. Lakini kuna mbingu ya pili inaitwa ulimwengu wa giza. Ndio hiyo iko kwa Ephesians. Umenielewa? Ndio hiyo inasema na jeshi la uovu likaalo wapi? Okay, go back to Ephesians now, they can understand as we read that. Go back to Ephesians. You read again 6:12.
Nasema, for our struggle is not against the flesh and the blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, against the spiritual forces of evil in the heavenly realm.
Okay. Against the spiritual forces in the heavenly realms.
Realm.
Kuna ulimwengu wa maroho. Every time Jesus would come and find people in sickness, and he would deal with, ana deal na maroho chafu. Sio unanipata?
Yes.
Anaanza kudeal na maroho chafu. Na hawa maroho chafu walikuwa na nguvu tofauti tofauti na mamlaka tofauti tofauti. Mpaka siku moja Yesu anaambia Peter, pepo wengine kama hawa hawawezi toka kwa maombi. Kuna wale wa maombi, lakini hawa, hii ni familia tofauti ya mapepo. You're dealing with something different. Hii inatokaga tu kwa sababu ya kufunga na kuomba. Are you together? Nimeeleweka mpaka pale? The same thing Yesu anaongea kuhusu Pepo wa jangwani. Anasema hivi, pepo akimtoka mtu, ye huenda kurandaranda jangwani, akirudi apata nafasi iko kwa moyo wa yule mtu ambaye ilitolewa, anarudi tena jangwani kuendea wenzake. Kwa hivyo wanakaaga wapi? Wanakaa wapi? Jangwani. Sasa that's another realm. Anaenda jangwani, anakuja na wengine saba wabaya kumuliko. Those are different levels of authorities. So kama alikuwa chief, anaenda anakuja na DO. Tumeelewana? Kumaanisha it's an organized kingdom. Ndio maana kuna wale wa chini na wale wa juu. Nani anaamua nani wa chini nani wa juu? It's because it's an order. That's why Paul is saying tunapigana na jeshi ambalo limejipanga. We are fighting against rulers, authorities, principalities and powers zenye zinakaa wapi? Kwenye ili giza, ulimwengu wa giza. Mpaka hapo imeeleweka? Now, how many realms do we have so far? 6. Tuko na 6. 3 ni gani? 4 ni gani? Ongea, 4 ni gani? Kuzimu. 5 ulimwengu wa giza. 6 achana na jangwani kwanza. 6 eh? Mbingu ya pili. Are you together? Ndio inaitwa ulimwengu. Pale kwanza kuna jina imeipatia in English. Imesema aje, imeita aje? The heaven, what heavens? I want the actual word.
Nisema the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places.
Sasa mbingu ya pili ndio inaitwa mbingu ya maroho chafu.
Yes.
Are you together? Mbingu ya pili ndio inaitwa mbingu ya maroho chafu.
Maroho chafu.
Hiyo sasa si mbingu ya ndege. Pastor, why are you taking us through these things? Na rent ndio sina. Rent ndio sina. Praise God.
Amen.
Now that you have this, you have uko na hizi tatu. Now let me show you why I was teaching you these things. I will add a fourth one as we continue. Now, tumesema these three levels za kwanza ni za wanadamu wote. Wameokoka ama hawajaokoka. You can thrive in those three areas by mastering principles with or without God. You can excel in business with or without God. You can marry and be married. You can do anything within those three realms because by virtue of your being created in the image of God, the power is in you to rule those three areas. Let us make man in our image and let them rule. We limit them to three areas. Watawale baharini, ardhini na angani. Praise God. Lakini wasitawale kuzimu, wasitawale ulimwengu wa giza na wasitawale mbingu ya maroho chafu. But sasa the fact that wasitawale haimaanishi wasitawaliwe ama wasiingie. Kuna maujanja mingi sana ya kuingia in all those realms, and then you become a super person. You begin to kutawala wanadamu wa kawaida kwa sababu you can access what they can't. Okay, acha tumalize na the seventh realm sasa ndio uweze kunisikia. Ephesians chapter 2. It's a kingdom on its own. There is even a eighth one, lakini these ones might be too deep for people to understand now, maybe later. But read Ephesians 2,
Verse.
verse 1 and 2.
And you he made alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air.
Huh? Thank you. Inaitwa ufalme wa anga. Ufalme wa anga. Na hiyo ndio ucontrol dunia. Ufalme wa anga.
In charge of behavior, in charge of conduct ya mwanadamu na behavior za wanadamu. Pastor, unatoa hii mambo wapi? Hapo tu umesoma. Now this is why I have taught these things, because this is a deliverance session. Na ukijiachilia mambo imekutesa 50 years, 40 years, 20 years, 10 years, itaisha. Because the entrance of the word of God brings light. All right? It brings light. Ulikuwa kwa giza juu uelewi jambo, when light comes upon you, utaelewa and you can rescue your life even without a pastor. That's why the Bible says they will know the truth and the truth will set them free. There are things you know, ukishajua unaweza kuyashinda even with your own prayers. Now, nimewaambia level 1 mpaka 3 inakuwaga ni accessible to anyone. Uokoke usiokoke, unaweza endesha gari. Uokoke usiokoke, unaweza kula chochote unataka. You don't need salvation for you to be able to excel in these three areas. Tumepatana? Now, if, kuja hapa baba, if, look at me now, you have written enough. If I have a problem with you and we have equal power, all of us can dominate these three areas. Kile nafanya unaweza fanya. So nitakushinda aje na nashindana na wewe? Look at my people. Ikiwa kitu mimi naweza tawala ni kwa maji, nikukuringia na samaki si utaringa na zako. Nikikuringia na ng'ombe si utaringa na zako. Nikishika ndege si utapanda ushike. So mwanadamu katika kutaka kumshinda mwenzake huanza kutafuta access ya utawala wa 4 mpaka wa 7. Na hapo ndipo vita ya mwanadamu hutoka. Na neno likasema vita yenu si ya mwili na damu, si ya huko chini na hizo level zenu za dimension 3 za chini. Hiyo vita mnaimalizaga na mapanga na makofi na ngumi. Vita yenu ni ya kiroho. So ikianza kuitwa vita ya kiroho, let me rewind and come again. Vita ya mtakatifu si ya mwili na damu, si ya kotini, si ya vita ya ngumi. Vita yetu tumeambiwa ni ya kiroho. Ukishasikia imefanyika ya kiroho, we have lost our advantage as human beings, because we are not spiritual, we are physical. That's why we begin to look for God so that he can make us spiritual. Hey, look at this, brethren. Then we are born again, because when we were born, we were born physical. Then we are born again. We receive the Holy Spirit. He enables us to navigate the 7 realms. Unaweza sasa anza kuelewa, kuona, kusikia na hata to some degree kushinda all the realms. Unfortunately, not everybody wants to access the spiritual realm by the means of God. You can use other means to become spiritual. Simama. Huyu mwanaume ni yetu hapa kanisani, hajaoa. Ni yetu, tall, dark and handsome. Ni yetu, ako na gari pale nje. Tuko wasichana 8 kanisani. Sisi wote tunamtaka. Si kanisani, si kanisani. Huko nje somewhere. Are you together? Sisi wote tuna, huyu ndio tu kijana kijijini amebakia, wengine wote wamevuta bangi. Huyu pekee ndiye anajielewa. Tuko 8 tunamtaka. Tukikuja kwa realm ya mwanadamu, kile ule sister ako nayo ndio niko nayo. Oi. Labda kwingine kumefura kuliko kwingine, kumerefuka kuliko kwingine.
Kuna weupe na weusi na nini, na those are small differences that might not even change the game. Nimeeleweka mpaka hapo? Now, if we are to go physical, sometimes you find somebody more beautiful than yourself, but you still want to get married. Na mwanaume ni huyu. Tukisema ni masomo, unakuta guy hata yeye amesoma hata kuniliko, nitafanya aje? When it gets to that point, mwanadamu huanza kutaka ku explore the other realms, because within his domain hapa hakuna. So sorry, just for the sake of kuexplain, hebu simameni nyinyi watatu, hamjaolewa nyinyi watatu, don't worry, simama tu. Now these three girls ni age mates, let's say. Huyu hatuko kanisani. Huyu tuanze sawa. Huyu akitaka kushinda hii vita in the physical, amekuta wako draw na wenzake. Sasa hapo ni bahati, nani atapendwa, si ni kweli? Huyu anaweza anza kuingia the other realms, either the first, the second or the third heavens, apate msaada wa kumanipulate the situation ndio aolewe, aache wenzake. So huyu ataanza kufunga na kuomba. Are we together? Na nikisema hivi, yani ni for the sake of teaching. Are we together? Huyu aamue kwa sababu ya hii mambo yote, shosho yangu aliniambiaga kuna kitu ukifanya mwanaume anakupenda tu. Kitu kigani? Enda kwa kaburi ya shosho yako umuongeleshe. Aje pastor, soma Isaiah 8:19. Isome apostle.
Isaiah 8:19. Nasoma kwa Kizungu. And when they say to you, seek those who are mediums and wizards.
Sikizeni. Francisco, unasikia? Kila mtu nikiona kama jicho inaenda nitakwambia. Wakati watu watawaambia juu unahitaji msaada, enda ukautafute wapi? Wapi? Nimekwambia msaada wa mwanadamu in the physical unaishiaga kusolve mambo physical. The moment vita yako imegeuka ya kiroho, you have started accessing dimensions that you need help. These dimensions that you need help ni nyingi kuliko hata hizi zenye za physical. Na vita yetu yote inakuwaga wapi? In those dimensions. Unaweza kuwa uko hapa kwa kiti na kile kinakupiga ni maroho ya kuzimu. Mwingine ako hapa anasumbuliwa na roho wa anga. I will show you how they work. Mwingine ako hapa kanisani leo anasumbuliwa tu na maroho ya tumesema kuna okay, na maroho ya ulimwengu wa giza. Are you together? And they are totally different. And I will show you how God begins to tell you kwamba uko na vita na huo ufalme, ama umetumiwa jambo kutoka kwa ule ufalme. I want you to see that. Tumeelewana? Akinyi mnashika? You're getting? Sasa tumesema huyu wa kwanza mama yake ni intercessor. So atauliza mama, nitafanya aje nipate ule kijana? Mama yake atamwambia funga 21 days uombe. Huyo ni Daniel. Daniel akitaka kutawala akiwa Babylon, alitumia ile alifunzwa kwao. Akaambiwa ukifunga Mungu huongea. Na kweli alipofunga Mungu wake alitumana. Lakini anafunga akiwa territory fulani ambayo pale mambo ya Mungu hayajakubalika. Walikuwa wanaabudu mfalme wao. Mnakumbuka Nebukadneza akitengeneza kinyago kiinamiwe na miungu ya Dagoni. Sasa wakati malaika wake anashuka kumjibu, anakuja anakuta katika anga ya giza na utawala wa rohoni haezi penya. That's another territory.
Another domain that was totally strange to Daniel. He even didn't know it exists. Alishtuka tu kurealize unaweza omba na ujibiwe na usipokee. Yeye amekuja na kile anajua. Huyu nimesema tu ni mfano kabisa. So don't get offended. So huyu naye juu anataka ndoa, kwao kuna kile nyanya yake ameishi akiwafunza. Naye nyanya yake labda alikufa akiwaambia, na ukihitaji msaada wewe kuja kwa kaburi uniongeleshe. Na mko hapa mnaongeaga na kaburi ya shosho zenu. You are here. I want to show you what is happening to you and that's why your life is confused. Huyu akiomba malaika wake atakuja. Nani alitumwa kujibu maombi ya Daniel? Daniel 10. Gabriel akakuja akamwambia, fahamu hivi Daniel, nilitumwa ile siku yenye uliamua kuomba. Si hata ulipoanza, ulipoamua unataka kuomba, nilitumwa nikuletee majibu. So Mungu hutuma malaika kwa sababu ya watakatifu. Yesu akasema, chunga usidharau mmoja wa hawa wadogo, kwa sababu malaika wao huona uso wa Mungu kila siku. Kitabu cha Acts chapter 27, Paulo ako kwa maji, wanazama. Akifikiri watakufa, malaika anamtokea, anamwambia hivi, hautakufa, na kwa sababu yako hata hawa watu uko na wao hawatakufa. Wakati Paulo aliwatuliza, aliwaambia, sikizeni watu wangu na msibabaike, hamkunitii wakati niliwaambia tusiingie kwa maji, lakini sasa nyamazeni. Malaika wa Mungu ambaye mimi ni wake amenitokea akaniambia, kwa sababu lazima niende Rome na nifikishe ujumbe, hata kubali nikufe na hata nyinyi amenipatia msikufe. Malaika wa Mungu ambaye mimi ni wake. So huyu msichana wa kwanza kwa kufunga kwake atatumiwa malaika wa kujibu maombi yake. Tumepatana? Huyu wa pili sio wa huyo Mungu, yeye ni wa nyanya yake. Nyanya yake ako na ufalme anaendeaga, sio mbingu ya tatu. Nimekwambia kuna levels. Kuna mbingu ya tatu. It should be added there as the other source of power. A dominion nobody can. Ndio neno linasema nilipofika mbingu ya tatu nikakuta kumbe kuna utawala wa mambo ambayo mwanadamu hafai kujua. There is another dimension yenye hata wakati John aliona mambo akikimbia kuandika akaambiwa, we hiyo seal that, hakuna mwanadamu anafaa kujua, usiandike. Daniel akikimbia kuandika mambo anaona, akaambiwa hiyo wachana nayo, sio ya ulimwengu wa watu, hiyo ni ya huku, usiongee na kile umeona nyamaza. Paulo anarudia na ni watu tofauti, anasema nilienda mpaka mbingu ya tatu na nikaona mambo ambayo hayafai kuambiwa watu. People should not know. Huko aliona mambo ambayo mwanadamu hafai kujua. That's another dimension. Number 8, it's the heaven itself. Danieli akageuka akaambia Nebukadneza, akamwambia Nebukadneza, hiyo maono umeona, utakula nyasi miaka 7 mpaka ile siku utajua mbingu ndio utawala dunia. Kwa hivyo that's another domain, mbingu. So huyu ameomba mbinguni. Anapoomba mbinguni anatumiwa malaika wa mbinguni. Huyu naye akaenda mahali tunasoma katika Isaya 8 na 19. Wakati watu watawaambia tafuteni msaada kwa watu wenye pepo, si wenye malaika, watu wenye pepo. Mtu akienda kutafuta msaada kwa watu wenye pepo atatoka na nini? Wewe ukienda butchery utatoka na nini? Na wewe ukienda bank utatoka na? Ukienda kwa grocery utatoka na mboga. Kwa watu wa nduthi utoka na nduthi. All those places umeenda usaidike na kitu ulikuwa unataka. So huyu anapoanza kudai kijana, ataenda akalie kaburi ya shosho yake vile alifunzwa kufanya, aitishe roho ya shosho yake Kisii. Umenielewa? That is why in Africa The grave is a place of a lot of interest. Hiyo ni mlango. Kama kuna kitu Afrika usicheze nayo ni kaburi. Huo ni mlango wa ufalme ingine. In some other places they don't care. Unawekwa hapo chini, nyasi inapandwa na dunia inaendelea. In Africa, that's a door. Mungu wa babu na shosho anapatikanaga wapi? Hapo. Na ndio maana Wakikuyu saa hii mumeambiwa chinja kondoo, mwaga damu, tapika Yesu, rudi kwa miungu ya babu yenu. So yule dada akiamua kuendea msaada, soma huo msaada anaupata wapi? Apostle, ulikuwa umefika? Ama ushafunga?
Shafunga.
Ushafunga? Neno hapo chini linauliza hivi, mbona uende ukatafute msaada kwa waliokufa kusaidia walio hai?
Yes. Hai.
Kwa hivyo huyu anataka kijana lakini hajui Mungu, ataenda wapi? Kule anajua. Aende kwa ulimwengu wa kuzimu, sorry, kwa ulimwengu wa wafu. Hapo ndipo atakuja na. So wale watu wote mko hapa munaota na watu walikufa, yule anakukimbiza anaendea nguvu za giza kwa ufalme wa wafu. Yule mganga anamservice ni mganga wa makaburi.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
That is tosha. Akienda huko kile atainua ni ile roho iliwahi fanikiwa kuua huyo mtu ambaye unamuona kwa ndoto. Now, I want most of you ministries hapa zimekufa. People here, you're struggling in life just because these interactions in the spirit for you, they are still strange. If you know the things I'm teaching you today, utazishinda hata bila deliverance ya kugaragarua. But pale inahitaji kugaragara, wewe kubali tu. Praise God. So huyu wa kwanza, si yeye ndio sijasema ukae chini. Si yeye aliomba, si anangojea majibu. Kile ajui, kuna mwingine hapa naye ameenda kuomba, lakini kule ameenda kuomba si mbinguni. Kile atapewa cha kumsaidia ijibiwe kinakutana na kile umepewa. Gabrieli akakutana na pepo za pasia, akalimwa. Neno linasema I was detained there. God had answered, but I was detained there for 21 days. Detained meaning what? I was overpowered. Na akakiri akasema, actually hata saa hii ni kuponyoka, nimeponyoka. Nikaacha Mikaeli juu alikuja kunisaidia. Nimeacha akipigana, nikuje nikwambie ndio nirudi tusaidiane. Why? Hapa tuko hakuna madhabahu ya Mungu yoyote. You are the only person praying. Everyone else is worshiping other things. Ndio maana ukiwa kwa familia yenye inaabudu miungu, even if you are the only, if you are a powerful intercessor, you are working against very difficult circumstances at home. Unamenyana na mambo mazito kwa boma. Malaika wako anakutana na upinzani mwingi sana kabla akufikie. Someone says God is all powerful. He is all powerful, but he created the domains. All the domains are his. Ni yeye ameumba, akaumba mpaka hiyo kuzimu. That is why the battle is very, very, very fierce. Huyu naye for example ni wa Ukambani. Na kwao wanajua kuna miti wakichanganya akusalimie. Kwisha. Sasa anawaacha mkiwa mmefunga, na wewe anakuacha kwa kaburi ya shosho, yeye anakuja tu na salamu. Anasalimia jamaa, mkingoja mtu kwa madhabahu, wako na mimba na wameoana pale kwa Sheria House. Na anatolewa kanisani. Sasa wamama wengi mlibaki kwa maombi kanisani, wanaume wenu walishaenda na wanawake wa baa. Jua yuko baa, baa tu. Ako baa akitafuta nani atamtoa kwa baa. Ai, ai. Wengine wanasikiza na mdomo. Iko hivyo. Ako baa akitafuta maisha tofauti. Sasa huyu mwanaume mwenye anakuja hivi, mwenye anakaa kweli anahitaji mtu, ako na ma-stress. Si unamsalimia tu.
Mwanaume kuguswa hivi mara mbili tatu, hakuna kitu kingine anafikiria, anaanza kuhamisha t-shirt, vest, kabag, nini nini. Mara ya mwisho, usiniambie kitu wewe, maisha ni ya nani? Ni yangu. Hiyo tumeelewa? So lakini nyinyi hakuna mganga na nyinyi hakuna mtu mbaya. Asante, kaa chini. Now, wale watu mko hapa na we prayed about this thing yesterday. Mzazi kwa kutojua ama wewe mwenyewe kwa kutojua, in the process ya kutafuta msaada, let's say ulikaa bila kazi ukaamua utafute msaada, ulikaa bila ndoa ukaamua utafute msaada. Ikiwa huo msaada haukuutafuta kwa Mungu, kule ulienda kutafuta msaada haikuishia hiyo siku ulienda hapo. You unlocked a dimension in life that you can't control, because you can only control three areas. So kama ulienda ukaendea, wacha niwape mfano mzuri. Kuna watu, na nilipeana mfano jana, ambao mzazi aliamua kuendea majini ya kuwatajirisha. Siku ya kwanza tu ndio unafikiriaga uko in control ya majini. Majini ni pepo ambao wanatumika katika ufalme ambao sijasema pale unaitwa the Marine Kingdom. Iko kwa kitabu ya Revelation, but I can't teach right now, it's very wide. Sasa majini ndio wale watu munajionaga kwa bahari. It's the Marine Kingdom. Sasa wale pepo, kama Yesu alisema kuna pepo ukaa jangwani. Tumeelewana? Sasa kuna pepo wa majini. Ndio watu ambao unaonaga wakienda kufanya tambiko kwa bahari, tambiko kwa mito na lakes. That they are interacting with another kingdom called the Marine Kingdom. Ndio maana watu unaanza kuota ukiogelea kila wakati, unaanza kuona uko katikati ya bahari, unaanza kuona vitu vyako vinaelea kwa bahari, unaanza kuona wallet yako inaelea kwa mto. Somebody has registered your credentials in that kingdom. Wale nao wanataka kuua kwa urahisi, wanaendaga kwa maagano ya kuzimu. You give a life, a life is taken. Siko unanielewa? Why? Huo si ufalme wa shetani, ni ufalme wa Apolioni mwangamizi. Huko ndiko, for any help you must give a life. Tupatie kijana yenu, tupatie watu wakufe kwa barabara, tupatie, bora tu ni ruhusa yako, wewe ndio utahukumiwa na Mungu. Kwa hivyo tupee ruhusa tuue mama yenu. Ni ufalme wa kuzimu. Freemasonry ni nini? Freemasonry is an art ya kumaster all levels of power. So they will never tell you to not go to God. They will tell you God is one of the powers. There are other powers. So we must combine all of them and we become better than every person. So they perfect kuabudu Mungu kanisani. So they will lead in church. They perfect kwenda kuzimu. They perfect kwenda Lang'ata kwa makaburi. Pita pale saa 9, most likely on Fridays utakuta ma V8 kwa makaburi za matajiri hapo. Perfect worship of the dead. Perfect majini. Kwa hivyo lazima uende ukazitafute Mombasa ama Naivasha ama Lake Victoria. Perfect. Sasa uwe uko juu ya watu wote, uwe unaelewa haya mambo yote, na ukihitaji nguvu unaweza endea mahali popote. Hiyo ndio Freemasonry. Illuminati, jina Illuminati linamaanisha walioangaziwa, the illuminated ones, wale wajanja kuliko wanadamu wa kawaida. So hao nao ndio wanatawala kwa kupitia kwa roho wa anga. They are in charge of knowledge. They are in charge of mind za watu. They control watu. Hiyo labda nifunze vijana, shetani ashindwe. So sisi Danieli, Mungu anapomwambia mwisho wa dunia alimwambia Wewe mtu wangu utalala, utakufa, utalala, umemaliza kazi. Lakini siku za mwisho kutakuwa hivi, watu watakimbia hapa na kule na watatafuta knowledge sana. What will they be looking for? Spiritual knowledge from all dimensions. Watu wataabudu nini? Kuna kuja ule atakwambia, mimi nitapata nguvu kupitia hii, nitapata hii. So knowledge itakuwa mingi, na hiyo ndio kitu itachafua dunia. Praise God. Ikiwa mtu wenu, especially mzazi, juu mzazi ako na mamlaka kwako, alidanganyika akaenda akakupeana kwa anko, kwa anti, ukaenda ukachanjwa, ukaenda ukafanyiwa nini, hiyo roho inakufuataga ikiwa na haki sana. Kile unafanya kwa maisha inaendaga ikiharibu, inaenda ikiharibu, inaenda ikiharibu, na inakuongelesha because it is a company. Inakuongelesha, it can instruct you, inaweza kuambia uue. Unajisikia watu wakisema mimi sijui. Hivyo ndivyo pepo za anga zinafanyaga kazi. Inamshika mawazo, inamfanyisha ujinga. Kama ni kanisa kama hii, unashikwa mawazo, unafanya ujinga, kanisa inaisha. Uimbaji unaisha. Unashikwa mawazo, unapiga bwana yako, ndoa inavunjika. Ukirudi ushago, pepo inakuondokea, ndio uanze kuona haya, where am I? Hii ni ile nyumba ya matope ya nyanya yangu nimekuja kukaa.